Kile ambacho kilichokuwa kinasemekana siku ya Jumatatu, baadhi ya wafanyabiashara kutoka katika hili soko la Kariakoo wataweza kuandamana. Kuna baadhi ya maduka kama unavyoona hayajaweza kufunguliwa kabisa. Nini ambacho kinachoendelea hapa Kariakoo ni wafanyabiashara wameweza kuweka mgomo na kusema kwamba wao hawawezi kufungua maduka haya kutokana na tozo ambazo ziko katika masuala ya TRA. Kwa hiyo wao kama wafanyabiashara wanaonyesha kwamba kutofurahishwa na tozo hizo, na ndio maana siku ya leo wamesema kwamba hawataweza kufungua maduka. Na baadhi ya wafanyabiashara ambao wako hapa Kariakoo wengi wao ni wamachinga, ila wale ambao wenye maduka na store wamegoma kabisa kufungua maduka yao. Na kama unavyoona population ya Kariakoo kwa hivi sasa imekuwa ni ndogo kama vile ambavyo tunavyotegemea. Watu ni wachache sana, na hata pia wafanyabiashara wamekuwa ni wachache. Baadhi ya maduka mengi yameweza kufungwa hapa katika soko la Kariakoo, na hii ndio hali halisi ambayo unavyoiona. Sisi kama Bonatv tuko hapa tukikujuza yale yote ambayo yanaendelea eneo hili la Kariakoo, ambapo wafanyabiashara wameweza kuleta mgomo. Wamesema hawawezi kufungua maduka yao kutokana na tozo ambazo wao wamekuwa wanazilaumu kwamba kwa namna moja ama nyingine zimekuwa zikiwanyonya, kwa sababu wanasema kwamba mzigo ambao upo go down nao pia unatakiwa ulipiwe tozo. Sasa hilo swala wao wameweza kusema kwamba sio swala zuri, na kama unavyoona hali halisi hii ndio hali halisi ya Kariakoo, na baadhi ya wafanyabiashara wamesema sisi hatuwezi kufanya biashara mpaka pale tozo zitakapokuwa sawa. Kwako ni ipi comment yako? Una lipi la kunishauri ama una comment gani katika hili ambalo linaloendelea? Basi endelea kuungana nasi kufahamu mengi sana ambayo yanaendelea hapa Kariakoo.
Naitwa Martin Peter Bonzali, mkazi wa Igunga.
Mkazi wa Igunga, upo leo Kariakoo hapa, wewe ni mfanyabiashara ama ni mnunuzi?
Ndio. Mimi ni mnunuzi.
Wewe ni mnunuzi.
Ndio.
Kwa hali jinsi ilivyo ya Kariakoo, baadhi ya wafanyabiashara wameweza kugoma, kwako unalizungumziaje?
Kwangu inanisaidia hata kwa mimi, kwa sababu tulikuwa tukija tukinunua hapa mzigo tunakamatwa kwenye yasa, yani jinsi ya kutoa mzigo hapa kupeleka kago ni kazi zaidi. Ndio. Ila endapo kama wamefunga ili watusaidie tupate mwafaka wa biashara. Biashara inatakiwa iwe huru.
Hiki ambacho kinachoendelea kati ya wafanyabiashara pamoja na TRA, wafanyabiashara wanasema kwamba tozo ziweze kupunguzwa, hii kwa sababu sasa hivi tozo ziko juu sana. Wewe kwa upande wako unaona liko sawa ama haliko sawa?
Niko sawa kwa wafanyabiashara wenzangu na waunga mkono.
Naunga mkono.
Ndio.
Kwa hiki walichokifanya leo katika swala la kugoma na kutofungua biashara, wewe unaona wako sawa?
Wako sawa.
Unahisi nini kifanyike?
Rais aje afanye suluhu.
Rais? Wewe unamtaka rais aje
Aje afanye suluhu.
afanye suluhu ya hiki kinachoendelea?
Ndio. Ndio.
Naitwa Samuel Sanga.
Samueli, nini kifanyike ili nyinyi muweze kupata afueni kwa hiki ambacho nyinyi mmeweza kuwa mnakilalamikia sana?
Yes. Ni kwamba kodi ndio zinasababisha wafanyabiashara tufunge maduka. Kodi sio rafiki. Kwa mfano kodi ya store haiwezekani. Hilo ndio tunagomea la kwanza. La pili tunagomea kamata kamata kwa wateja wetu wageni wamepoteana kwa sababu wakija kununua mzigo kidogo tu wanakamatwa. Imekuwa sio rafiki kwa wageni wetu. Ndio.
Kwa nyinyi kilio chenu hasa ni nini?
Kilio ni kwamba ni kodi ambazo hazilipiki kwa wafanyabiashara. Ndio.
Kwa hiyo hicho ndo kilio chenu hasa.
Ndio.
Kwa kugoma kwenu leo mnahisi mko sahihi kwa hiki ambacho mnakifanya?
Ndio, tuko sahihi kwa sababu tunachogomea sisi ni manufaa kwetu, ni manufaa kwa serikali pia. Kwa sababu sisi tunapenda kulipa kodi zinazolipika, sio kodi ambazo hazilipiki. Ndio, kwa hiyo sheria zetu ni mbovu, tunataka zipenguliwe.
Je, mgomo huu labda tutarajie utaendelea kwa siku ngapi labda?
Mgomo hauna kikomo. Mgomo hapa tulipoanza, kwa sababu ni biashara, ni maisha yetu. Maisha yetu ni biashara. Kwa hiyo kile tunachokitetea tunakiamini kiko sahihi. Kwa hiyo tutaenda nacho hadi majibu yatapotolewa. Tunapenda kwamba kodi zote zichukuliwe bandarini, sisi hapa tulipe kodi ya kawaida ya mapato.
Hicho ndo kilio chenu.
Hicho ndio kilio chetu wafanyabiashara.
Sisi wafanyabiashara ndio tumeamua kugoma. Umeelewa? Ndio tumeamua kugoma. Tunataka kodi zetu hizi zinazofanya na TRA zitolewe.
Tatizo lililopo ni kodi zimezidi sana. Yaani ukicheki kodi na kwa mfano kama ukichukua mzigo kutoka kuanzia pale bandarini unalipa kodi. Ukija dukani hapa kuna kodi ya mwenye nyumba, lakini kuna makadirio ya kodi ambayo unataka TRA. Umeona, ukitoka hapo kuna kodi ya wanaita tax levy, kodi ya usafi. Na unatakiwa unalipia TRA.
Lakini ukitoka hapo ukichukua ule mzigo ukipeleka store, kuna kodi ya mwenye nyumba ya store. Ukitoka pale kuna kodi ya mlinzi anayelinda store, na huku pia kuna kodi ya usafi. Kuna kodi ya usafi ya manispaa, lakini ya usafi tu wa huku nje ya kawaida. Kwa hiyo kodi, yani mfumo wa kodi umekuwa ni nyingi mingi sana. Ukija kuhesabu hizo kodi unajua kupata kama kwenye 8 au 9. Umeona? Japo ukicheki hapo labda kama una duka lako pia una wafanyakazi na unahitaji uwalipe mshahara kupitia ile biashara. Umeona? Kwa hiyo yani mfumo wa mlolongo wa kodi umekuwa ni mkubwa, lakini hapo pia wanachotaka sasa hivi pia mzigo ule ule ambao tayari ulilipia kodi bandarini ukiuleta store, waje tena store wahesabu ule mzigo ule ule ambao huku washachukua kodi, wanataka tena store huku waje wahesabu kiwango kilichopo store na ulipie kodi, yani kwamba uwe na mashine ya dukani lakini pia uwe na mashine pia ya store. Sasa kitu hicho ambacho watu ndo wafanyabiashara tumeona hilo jambo linaumiza sana, kwamba mfumo wa kodi, mlolongo wa kodi haujaweka mazingira nafuu kwa wafanyabiashara. Kama kodi zipo ila zimezidi yani kwa kiwango cha kutuumiza sisi.
Kwa jina naitwa Safia Kipanya. Kero yetu iliyokuwepo hapa ni wateja wetu kutoka mikoa tofauti tofauti. Kuna wateja wanaotoka Kongo, Komoro na baadhi ya sehemu nyingine. Unamuuzia mteja mzigo, unakaa saa 6 za usiku unapigwa simu mzigo umekamatwa. Unaweza ukakamatwa na TRA, unaweza ukakamatwa na askari. Kwa kweli hawa wote wanatupa mtihani kwenye biashara zetu. Asanteni.
Hayo uliyosikia ni maneno ya baadhi ya wafanyabiashara wa Kariakoo. Kilio chao kikubwa sana kimekuwa katika swala la tozo ama kodi ziweze kupunguzwa, kwa sababu wengi wanasema inawaumiza kwa namna moja ama nyingine. Nafikiri kwamba umeweza kuwasikia baadhi ya wafanyabiashara wa Kariakoo na hayo walioweza kuyazungumza ndio kilio chao, na wengi wameweza kulia na kusema kwamba mama aweze kuingilia kati hili, kwa sababu tayari wameweza kukaa na baadhi ya viongozi, lakini bado afueni haijapatikana, na wao wamekiri kwamba mgomo huu utaendelea mpaka pale ambapo suluhisho litapoweza kupatikana. Sisi kama Bonatv tulikuwepo hapa tukikufahamisha ama tukikujuza yale yote ambayo yalikuwa yakiendelea katika soko hili la Kariakoo. Baadhi ya wafanyabiashara wameweza kugoma na kusema kwamba hawataweza kufungua maduka yao mpaka pale afueni itakapoweza kupatikana. Kilio chao kimekuwa ni kikubwa kwenye masuala ya tozo ama kodi. Wanasema kwamba mzigo unapotoka bandarini unalipiwa kodi, unapofika store pia nao unatakiwa ulipiwe kodi. Kwa hiyo wao wamesema kwamba kwa namna moja ama nyingine swala hili limekuwa linawaumiza na linawakandamiza katika biashara. Kwa hiyo wamesema hawataweza kufungua biashara hizi mpaka suluhisho litakapoweza kupatikana. Comment yako ni ipi? Nafikiri kwamba utaacha comment yako kupitia ukurasa wetu wa YouTube, lakini cha muhimu na kubwa hasa usisahau kusubscribe na kufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunajulikana kama Bonatv. Mimi ni Vida Mswahili tu ambaye nilikuwa nakuwasilishia yale yote ambayo yalikuwa yakiendelea hapa Kariakoo. Nyuma ya kamera amesimama director bora kabisa wa kuitwa Maalim ama Sheikh Ali. Huyo ndo anaweza kutupa picha ngavu kabisa tokea hapa Kariakoo.